Vikosi vya Ukraine vinazidi kuteseka katika kila eneo. Vinateseka katika uwanja wa mapambano. Katika eneo la Kursk, karibia wanajeshi 19,550 wa Kiukraine wameondolewa. Hata hivyo, mizinga yao 135 wakati wa operesheni za kijeshi za Urusi katika maeneo ya mpaka wa Kursk nazo pia zimeharibiwa. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema siku ya Jumatano. Kwa jumla, wakati wa mapigano katika eneo la Kursk, adui walipoteza zaidi ya wanajeshi 19,550, mizinga 135, magari 66 ya mapigano lakini pia wabebaji ama magari ya kubebea vifaa karibia 98 na magari mengine ya kivita 860, lakini pia na magari ya kubebea wanajeshi hao karibia 574, ilisema taarifa hiyo. Kiev ilipoteza zaidi ya wanajeshi wengine 300 karibu na Kursk katika muda wa saa 24 zilizopita. Wizara iliongeza kwamba mnamo Agosti 6 vikosi vya Ukraine vilianzisha uvamizi katika mkoa wa Kursk wa Urusi. Rais Vladimir Putin wa Urusi aliita hatua hiyo kuwa ni uchokozi na uchochezi mkubwa unaolenga raia na kuwapa jibu sahihi. Vikosi vya Urusi vikaanzisha mashambulizi ya kuvipinga vikosi hivyo vya Ukraine. Hata hivyo, Vladimir Putin alitoa onyo katika siku za hivi karibuni na kuiamrisha majeshi yake kuhakikisha kabla ya mwezi huu kumalizika, kwa maana mwezi wa 9, wanajeshi wake wahakikishe wameondoa vikosi vyote vya Ukraine katika maeneo ya mpaka wa Kursk wa Urusi. Kadhalika, katika maeneo mengine inadaiwa kwamba Ukraine imeumizwa sana, ambapo baadhi ya wanajeshi wake wameshaondolewa katika baadhi ya maeneo ikiwemo Ugledar katika eneo la Donbas. Kundi la kimkakati la operesheni ya Khortitsa la Ukraine lilisema kwamba kamanda mkuu alitoa ruksa ya kufanya ujanja wa kuondoa vitengo kutoka Ugledar. Kikundi cha vita cha Khortitsa kilisema kwenye chaneli yake ya Telegram. Kundi la vita la Khortitsa lilidai kuwa lilikuwa likiondoa wanajeshi ili kupata nafasi kwa vita zaidi. Ofisi yake ya vyombo vya habari ilikiri kwamba operesheni za wanajeshi wa Urusi zilimaliza vitengo vya jeshi la Ukraine. Duru za habari zinadai kwamba Urusi ilieleza kwamba vikosi vyake vilikamilisha kusafisha mji wa Ugledar katika mkoa wa Donbas na wanajeshi wa Ukraine waliondolewa kabisa. Hata hivyo, Kiev imepata hasara kubwa mno kutokana na kukataa kwake kuondoa vikosi vyake mapema kabla ya mashambulizi hayo. Hata hivyo, wanajeshi ambao walisalia walikuwa wachache mno kiasi kwamba walihofu kutekwa na wakaondoka kabisa katika eneo hilo. Duru za habari zinaeleza kwamba wanajeshi wa Ukraine wameondoka kwenye maeneo yao katikati mwa Ugledar kwa kuwa hawakuweza kushikilia ulinzi katika mji huo. Jioni ya Oktoba mosi, mbunge wa Kiukraine Alexei Goncharenko aliorodheshwa kama gaidi na itikadi kali kwa nchini Urusi. Alithibitisha kwamba jeshi la Ukraine limeipoteza Ugledar na kuitia aibu nchi. Ugledar ipo umbali wa kilomita 60 hadi 70 kusini magharibi mwa Donetsk. Jiji hilo ni kitovu muhimu cha vifaa katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk ambacho kilibaki chini ya udhibiti wa Kiev hadi sasa. Kwa ukombozi wa Ugledar, vikosi vya Urusi vitasukuma jeshi la Ukraine mbali na mji mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk na kupunguza idadi ya mashambulizi ya Kiev ya Yelenovka na viunga Volnovakha. Kwa kuongezea, hii itaongeza shinikizo kwa kundi la wapiganaji wa Kurokov cha Kiev na sehemu za vifaa zinazoelekea katika mji wa Zaporizhia na itawezesha zaidi wanajeshi wa Urusi kusonga mbele na kufanya mashambulizi yao kuelekea katika pande zingine. Urusi wakati huu imeamua kufanya mashambulizi zaidi huku Ukraine ikisubiri silaha kutoka katika nchi za magharibi. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni Urusi imedai kwamba imeshambulia meli iliyokuwa imebeba silaha katika Bahari Nyeusi. Wakati huo huo, nchi za magharibi zilidai kuwa zitapeleka silaha katika siku za hivi karibuni, huku Rais Joe Biden wa Marekani akiahidi mabilioni ya fedha pamoja na silaha kadhaa ambazo zitapelekwa huko nchini Ukraine kwa ajili ya kuendelea na mapambano. Hata hivyo, Ujerumani imesema kwamba itafanya mchakato wa kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa ajili ya mazungumzo zaidi ya kujua ni namna gani wataweza kumaliza vita hivyo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kwamba katika siku zijazo Anatarajia kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2022 mwanzoni mwa vita, na hadi leo hawakuweza kufanya mazungumzo. Kansela huyo wa Ujerumani anakuwa miongoni mwa viongozi ambao ni walipeleka silaha za kutosha nchini Ukraine, na Ujerumani ni taifa la pili kwa kupeleka silaha nyingi zaidi. Ikumbukwe taifa la Ujerumani wakati huu lipo katika mdororo wa uchumi, na ni kutokana na kuweka vizuizi vya uuzaji wa mafuta pamoja na gesi ya kutoka nchini Urusi. Ikumbukwe Ujerumani ndio kilikuwa kituo kikuu cha kupokea mafuta pamoja na gesi kwa nchi za Ulaya na kusambaza katika mataifa mengine. Sasa kitendo cha kukubaliana na Umoja wa Ulaya pamoja na NATO juu ya kuweka vikwazo vya ununuzi wa mafuta ya Urusi pamoja na gesi vimesababisha athari kubwa ya mdororo wa uchumi nchini Ujerumani. Na wakati huu kansela wa Ujerumani Scholz anasema kwamba katika siku zijazo anatarajia kuzungumza na mwenzake Vladimir Putin waweze kuzungumza mengi ikiwemo masuala ya vita kati ya Urusi na Ukraine. Kadhalika, kansela huyo wa Ujerumani anasema kwamba nyakati ambazo Ukraine itapigwa sana ni mwezi mmoja ikiwa mataifa ya magharibi hayatapeleka silaha, ni wazi Ukraine itapigwa vibaya mno. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanaikumba Ukraine. Ukraine raia wake wamekufa wengi, lakini pia wamehama makazi yao, lakini wamejeruhiwa vibaya mno. Askari wake kila maeneo wanapigwa. Lakini pia licha ya kutaka kuteka eneo la Kursk la mkoa wa Urusi, wakati huu karibia zaidi ya wanajeshi wao 19,000 wameondoshwa katika eneo hili. Wanajeshi 19,000 ni wengi sana, na bado Urusi inaendelea na operesheni katika maeneo mengine kuhakikisha inawaondoa kabisa wanajeshi wa Ukraine waliopo katika maeneo ambayo yapo katika milki yao. Nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.